Anasema watu wengine ni wagomvi, anasema ugomvi. Unajua kuna watu wengine ni wakorofi, hata usipomkosea anaanzisha ugomvi. Utasikia unaniangalia nini? Unaniangalia nini? Hasa wewe umeweka kibao kwamba don't look at me. Si ungesema jamani msiniangalie mimi, usiniangalie. Hasa wewe hujaweka kibao cha kwamba tusikuangalie. Unasema kwani unaniangalia? Wewe umenionaje kama hujaniangalia? Yaani kuna watu wakorofi wanataka ugomvi tu. Akikaa ananyosha miguu, ukipita juu kosa, ukisema toa kosa. Wagomvi. Wakorofi wanataka tu kugombana. Yaani kuna watu ugomvi ni kama kiu cha sigara, asipogombana na watu halali. Wengine anaweza katafuta vocha tu, anapiga. Halo, halo, mimi ni mwenzako. Tuko lika moja, kwani unasema halo? Jamani, sasa ningepokeaje? Alafu anasema kwani uninipigie simu? Kwani unipigii simu? Ina maana hujui mimi ni shangazi yako? Hujui mimi ni nani? Yaani unipigii kwa sababu mimi ni masikini. Sijui nini. Ameanza ugomvi. Yaani anataka gombane kidogo ndo akalale. Wagomvi. Yaani kuna watu wakorofi hata kwenye vikao. Ananyosha kwa makusudi, hana point, ananyosha tu. Msipompa utasikia. Kwa hiyo humu ndani kuna waheshimiwa wa kupewa viko mikono. Kaanzisha ugomvi tayari. Yaani yeye mkimpa sema. Sasa mbona nimenyosha muda mrefu ulikuwa hunipi? We changia hoja za hapana nijue. Maana wengine tunanyosha muda mrefu alafu hamtupi. Wengine wakinyosha kidogo mnawapa haraka. Sasa mwenyekiti, hii ndio nini? We hiyo ndio hoja uliyotaka kuchangia kweli? Yaani yeye ni mgomvi, mgomvi tu. Yaani kuna watu yani ukimwangalia hata sura yake, niwahi kusema siku moja, ukimwangalia anakaa kimgogoro. Anakaa kimgogoro mgogoro hivi. Yaani akijiunga na kwaya, mkwaya imepata mwimbaji mgogoro. Mkimchagua mzee wa kanisa, baraza lipo lina mgogoro. Yaani akiwa nani mgogoro? Yaani mgomvi mgomvi tu. Yaani yeye hana amani asipogombana. Hawezi kulala. Saa nyingine akikosa wa kugombana naye anajigombeza mwenyewe. Tusikia leo nimechelewa kulala. Maana yake nini sasa nimechelewa kulala? Tusikia yani leo usingizi hamuna, sijui nini tena. Yaani atalaumu macho yake kwa nini hayapati usingizi. Hata yani kuna watu ni wagomvi, saa nyingine analaumu, anagombana mpaka na nguo yake. Na nimenyosha inajikunja. Kuna watu wagomvi. Usitembee naye njiani, yuko mbele yako akijigonga tu, hasira anahamishia kwako. Utasikia sasa wewe ulikuwa unaliona jiwe mbele, ulikuwa huniambii. Sasa nimejigonga ndio unasikia raha. Wewe mimi ninafanya kazi ya kuangalia mawe ya kukwepa wewe. Yaani yeye ugomvi ugomvi tu, kila kitu ugomvi ugomvi. Yaani ukiuza naye karibu, wewe ni azime change sina. Una wivu. Yaani atapiga kelele hapa watu wengine hata kwamba change wanabania kaka. Yaani ugomvi tu. Sasa Paulo anasema na wagomvi hawataurithi ufalme. Maana ni wakorofi, wanaanzisha vita ambavyo hata havikuwepo. Mwangalie jirani yako. Toka amekaa hapo haja kugombeza kweli? Maana wewe ukajikalia tu sasa umekaa vibaya. Sogea hivi. Nyosha hiki. Fanya hiki. Yaani wagomvi siku zote ni tabu, wachungaji ni mashahidi. Yaani uwe mpole, watasema mchungaji, askofu katuletea mchungaji amezuba. Wakaleta mchungaji ambaye kidogo mkali mkali anakemea sana. Wametuletea Idi Amini, wametuletea Idi Amini. Yaani hawajulikani wanataka kitu cha namna gani. Yaani wagomvi wapo wakati wote. Utasikia hamjatusomea mapato na matumizi. Mnasema ya tuwasomee mapato na matumizi, mnasoma. Utasikia mapato gani haya? Mnaeleza general general, jumla jumla. Mwe mnafafanua. Tufafanueje? Tumesema ujenzi tumetunua mifuko ya simenti, tumetumia 200,000. Unataka mfafanue, mseme mfuko mmoja tulinunua 16,000. Alafu wa pili 16,000. Alafu Hiyo taarifa tutafika saa ngapi? Tunasema jamani, kuona wagonjwa tulitumia 50,000. Hamjatuambia, mseme tulienda kumuona Daina saa 5, tuleta mfuko wa sukari, mfuko wa sukari tukanunua kwenye duka la Ibrahimu, tukanunua mifuko miwili. Ibrahimu auje hapa Ibrahimu, unakumbuka? Yaani ndio ripoti hiyo kwamba tukuletee mpaka vielelezo vya watu. Lakini tatizo ni wagomvi. Tena wengine wagomvi, ukimsomea taarifa utasikia mnatuchelewesha. Sisi tulishatoa, tunawaamini, mnakuja kutusomea somea hapa. Msipowasomea hamtusomei, mnatuvunja moyo wa kutoa. Ai! Kuishi na wagomvi. Wagomvi ni shida. Sasa hawa ni kanisani, nyumbani ndio majanga. Ukiishi na kamama kagomvi utaitika abe. Ana kwanza tu bila sababu. Kikana baba ambaye ni mgomvi, shida, tabu. Wagomvi mikono juu. Hamunyoshi na maana hapa hatuna wagomvi leo. Lakini Biblia imesema na wagomvi hawataurithi ufalme wa Mungu wetu. Maana tuko tu mama hakajawahi kununua nyanya wala vitunguu wala chumvi. Kenyewe ni kugongea nyumba za watu, jirani, nini, tatizo lile lile. Sasa kama mume wako amekushinda, si uolewe huku sasa? Yaani yeye kazi yake ni kuomba chumvi tu, kila siku chumvi nani. Hao nao ni tabia zao. Akifika hapo akiuza ndizi, yeye ni kula nyama choma, mbuzi, nani ile kitimoto, nani, anasahau chumvi nyumbani, mafutani. Ni kwenda kugongea jiani kwenye kikombe kidogo mafuta. Anaomba mpaka viberiti. Viberiti vipo. We, kiberiti cha 100. He? Hao na wenyewe wana tabia zao, lakini nao wasema ni wale ambao mwisho umetindikiwa kidogo, huwezi kumpa. Una maadui pale nyumbani, una maadui kwenye ukoo, una maadui kanisani. Yaani una maadui mpaka kanisani. Kuna wazee wenzako uelewani nao, kuna waimbaji wengine uelewani nao, siko kwaya zingine unakuta kwaya hii na kwaya hii ni maadui. Hawasaidiani, hawatungiani nyimbo, hawafundishani, hawazimani walimu. Kila mmoja anaishi kivyake vyake. Kanisa moja kwaya lina kwaya tatu, hazielewani. Wengine hata tukija kwenye mikutano kama hii, hakuna kwaya inaimbia vyombo vya wenzao. Jamani, tuweke furashi vyombo vyenu. Vyombo vyenu. Vyombo vyetu havina sauti. Pambana na hali yenu. Na wakikubali wakachukua furashi wananyonga sauti ndio haisikiki kabisa. Halafu utegemee ukamuone Mungu wa wapi? Kama kuna mbingu ya ambao chonga wewe na babu yako, lakini ile ya Mungu anaenda watakatifu. Watakatifu ambao wamekubali kuoshwa kwa damu ya mwana kondoo, hawana vinyongo na mtu. Wanamwamini Yesu aliyesema mpenda adui yako, muombe mema. Kisasi ni juu ya Bwana wetu. Kisasi ni juu ya Mungu wetu, sio cha kwako. Huyo wifi anaye kusema sema, wewe mpe vitenge, mpe magauni. Mchungaji, lakini ananitukana, mpalie makaa. Jamani, nasikia walikuwa wananisengenya, ndio nikawape nguo zangu. Wewe, watu wanaokusengenya waheshimu sana. Yaani mimi nikisikia mtu alikuwa ananisengenya, nampa na hela. Kwa sababu wewe fikiria, badala ya kuwaza biashara, kuwaza samaki, kuwaza dagaa, kuwaza nini, wanakuwaza wewe. Hujui wewe ni wa amani. Wanakaa vikao badala ya kujadili vikoba, kujadili michango, kujadili maendeleo, wewe ndio unakuwa ajenda yao. Mijitu mizima na akili zao inakaa kukujadili wewe, alafu na wewe unachukia. Waambie siku nyingine mkiwa na vikao vya kunisengenya, mpitie soda nyumbani. Ndio, kwa sababu principle ya mahusiano inasema hivi, siku zote mtu aliyekuzidi huwezi kumpa life, inabidi msengenye.
Ukiona watu wanakusengenya, maana yake wewe ni mbabe wao. Wewe wanakuogopa, wewe ni tishio, wewe wanakuogopa, umewazidi katika mengi, hawawezi kukufikia. Kwa hiyo dawa iliyopo ni kukusengenya tu. Analinga yule dada eti kwa sababu amenunua gauni nzuri. Wewe kufa na mitumba yako, acha wivu, acha wivu. Oh, nguo yenyewe hata impendezi. Amenunua gauni la 100,000, lakini utafikiri wameweka kwenye mti, lakini la kwako nilikununulia wewe. Hey, yale magauni yanataka watu walio na nani hii. Sasa kama mimi sina ndio nishindwe kuvaa gauni la nilikununulia wewe. Uniache na mgauni wangu, hata kama nimevaa kama kanzu, inakuhusu nini? Si la kwangu. Sasa unakaa kunijadili nywele alizosuka hazimpendezi, yani nywele kichwa cha papai, zile nywele zinataka kichwa cha tikiti. Sasa mwenye kichwa cha tikiti mbona hujasuka? Si huna hela? Unakosoa kosoa wenzako tu wakivaa viatu, hey, viatu vyenye haviendani na suruali. Sasa mimi nilikununulia wewe. Mimi navaa viatu nikwepe mawe, wewe unayefananisha na suruali, shauri yako. Amen, haleluya. Unajenga kajumba, hey, fashion yenyewe ya nyumba ya kizamani, wewe unayo, mbona umepanga? Mbona unalalia kwenye kichumba ambacho watu wakikosea wanafikiri kuna nguruwe wa mko humo, kumbe ndio unalala pale. Alafu unanikosoa mimi niliyejenga nyumba hiyo, unasema rama ni mbaya. Mimi ndio nimeridhika nayo. Kwani kazi ya nyumba nini? Si ni kulala? Unalala kwenye bati, unalala kwenye fashion kule vimeenda kushoto, ndio unatandika miguu mule. Mimi nikijenga ya mgongo wa tembo chaguo langu. Nikijenga sijui Msumbiji chaguo langu. Nikijenga zimekaeje chaguo langu. Cha msingi nalala nyumbani. Kosoa kosoa vya wenzako. Hey, ana simu lakini ya Mchina. Wewe unayo ya Mjapani. Unakaa tu kunijadili ameoa lakini mke mbaya. Mimi ndio nimempenda, nimekufa, nimeoza. Huyo mnayesema na sura nzuri sijui nani. Wewe unayeoa sura nzuri, mbona unapika mboga? Kwani usisonge ugali utoelee sura yake? Mbona na wewe unawasha taa? Kwa nini usiseme mke wangu mzuri ng'aa, uwe mwanga? Mke mzuri kwenye macho yako, na mimi mzuri ndio huyu. Mimi kwangu bora mke mwenye sura ya kawaida, mcha Mungu, anayempenda Mungu, anayeniheshimu, kuliko wewe umeoa kamama kazuri kana kiburi, kana kunyanyasa mpaka unaitika abe, kula uzuri wake sasa. Amen. Wewe ulifikiri ndoa ni body language? Ulifikiri ni body muonekano au body au lugha ile ya viungo kwamba mke wangu akitembea namna hii anaita. Anakuita wewe. Sisi na sisi tuna wakwetu wanatuita. Amen. Kosoa kosoa tu vya wenzako. Hey, dada yule ameolewa lakini kamume kenyewe yani kabaya, lakini kanamridhisha, anashiba, anakula, njia ya kwenda chooni hayoti majani, anasonga ugali, anakula nyama, yani anakunywa misoda. Hicho hicho chenye sura mbaya kinamtunza. Si umemuona anavaa vitenge, anavaa tu viatu, anavaa tu sendo, anapiga tu perfume. Hilo ni mwanaume lina sura kama bondia, lakini linamtunza. Sasa wewe na handsome wako anatembea ameweka miregezo, ameweka vitambaa hivi vya nini, utafikia amealisha usiku kucha, unakula sasa. Unakaa kumsengenya mtu. Ukisikia watu wanakusengenya, ujue wewe ni wa maana kuliko wao. Ujue umewazidi katika mengi, ndio maana wamekushindwa, wanakusengenya, wanakusema, huyo analinga. Ulingi, ila umewazidi. Mwangalie jirani yako, mwambie nimekuacha mbali wewe. Mwambie nimekuacha mbali, usinione hivi. Kwa hiyo kama una muda, kaa muda, tafuta watu munisengenye kidogo nijisikie raha. Kwa hiyo huyo wifi anaye kusema wewe mtendee mema, usiweke maadui. Wana wa Mungu hatuweki maadui moyoni.
Hatutaki kubeba watu. Mioyo yetu sio fuso kwamba itabeba watu. Mioyo yetu ina mambo mengi, siwezi kuweka na wewe moyoni. Ukinikosea nikakwambia yameisha na kusamehe, sio nikae na wewe kinyongo, nikikuona nakatisha njia na kwani